Tabora, mko tayari? Walioko tayari, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Sasa DJ uzime kabisa mbwembwe zako, wache tuseme kidogo, sawa sawa. Kwanza ninawashukuru sana kwa kuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumekuja hapa leo kuzungumza mambo muhimu yanayohusu maisha. Tulipoanza mikutano hii nilisema hivi, kulikuwa na kijana wa shule, mtoto mdogo ambaye hajai kushinda chochote, anaweka kifua dhidi ya CHADEMA. Walikuwa actually si wawili si watatu. Nikamwambia nyie hamwezani na sisi. Nikamwambia nyie hamwezani na sisi, kwa sababu nyie mkienda sehemu hamfanyi mkutano organic, sema organic. Sasa ukipanda mboga nyumbani kwako alafu ukaweka mbolea ya samadi, mbolea safi, haina chemical, haina mbwembwe mbwembwe, sio zile za dukani, alafu hiyo mboga ikastawi. Na ukiweka mboga iliyopandwa ikawekewa mbolea za dukani, imepigiwa viuatilifu kule Ulaya au kwa watu wanaoelewa, kwa sababu haya mambolea na nini na nini yana sumu. Hii mbolea, hii mboga iliyopandwa na mbolea ya kienyeji, mboji, inaitwa organic. Kwa hiyo bei yake ni kubwa kuliko mbolea ya dukani. Nikawaambia CCM, nyie ni mbolea ya dukani. Mkija hapa Tabora mtapata watu Urambo, mtapata watu sijui Igunga, mtafunga shule, alafu mnapanga viti, watu wanakaa pale, hawafiki hata 10. Sisi ni kipenga tu, tena tunapewa shida. Watu ndio kama hawa. Sasa hapa Tabora wamepita, oh, mikutano haitakuwepo wala nini. Sasa nyomi ili hapa, ili hapa, ili hapa. Sasa vijana wa mjini wanasema bungo, si bungo, si bungo. Bungo sio? Wanataka kutema bungo. Jana nilizungumza kuhusu huyu kijana anaitwa Patrobas. Na narudia nimwambie neno moja tu kwa leo. Anajiita ni mwanasheria. Narudia msemo ambao nimewaambia polisi, narudia msemo ambao nimewaambia vyombo vya dola. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Wajerumani waliposhindwa vita, Adolf Hitler akajiua. Walibaki wale watu wake wanaitwa cronies. Sema cronies. Crony ni wale wanaotumwa shika. Sitaki kutumia lugha mbaya, lakini lugha mbaya, shika, una akili, shika. Wakashtakiwa kwenye mji unaitwa Nuremberg kule Ujerumani. Kesi maarufu inaitwa The Nuremberg Trial. Sema Nuremberg Trial. Kesi ya Nuremberg. Kwa nini mliua watu? Kwa nini mliteka watu? Kwa nini mlivunja fi nini? Utetezi wao ulikuwa rahisi sana. Haya ni maagizo kutoka juu. Sisi tulipewa maagizo kutoka wapi? Majaji wakauliza huko juu ni wapi? Mbinguni? Hapana, kwa yule aliyekwisha kufa. Sheria ilikutaka ufanye nini? Sheria inakuelekeza nini? Ah, sheria inanielekeza hivi na hivi na hivi. Na wewe ulifanya nini? Ah, unajua kura chuma, kura. Wengi walinyongwa na wengi walifungwa. Sasa wewe mtoto Patrobas, juzi tu wakati wa Kikwete kulikuwa na waziri anaitwa William Ngeleja.
Nilikuwa naye bungeni mimi. William Ngeleja alikuwa waziri wa madini na nishati. Sasa baadaye Kikwete alipotoka, Magufuli aliwatikisa kidogo, akauliza kuhusu mikataba mibovu ya madini. Wale watu waliitwa TAKUKURU. Kilichowasaidia wengine walikuwa na vimemo ambavyo walikuwa anatumwa, anasema hapa kwanza niandikie. Lakini Patrobas, ninavyokujua umeambiwa tu shika, sijui kama wamekuandikia kimemo. Unatangaza hali ya hatari kwenye nchi, huna mamlaka hiyo, unatishia watu innocent citizen wanaokutana. Sisi hatuchapi watu kuja kwenye mikutano yetu. Tukikuta watu wawili tutasema nao wawili, kwa sababu ndio wameamua kuja kutusikiliza. Tukikuta 10 tutasema na 10, tukikuta 15 tutasema na 15, tukikuta wamejaa hivi tutasema hivyo hivyo na hao waliokuja. Wewe unatumwa kutishia Watanzania. Kumbuka tu the Nuremberg Trial, na dunia hii inathibitisha wamewahi kufungwa mawaziri, wamefungwa marais, wamefungwa watu wengi sana. Na nataka nikuhakikishie Patrobas, haki ya Mungu kabisa, kwa umri wako Mungu akikupa miaka mingine 5 mbele, sisi haitakuwa madarakani kwenye nchi hii. Lije jua ije mvua, mauaji ya Oktoba 29 yameondoka kabisa na CCM kwenye nchi hii, haipo tena. Kuna siku tutataka ujibu watu waliotekwa, watu mnaotishia, utajieleza. Kwa hiyo ni muhimu sana nikaeleza na mkaelewa. Sasa ndugu zangu, tumeanza ziara ya Free Tundu Lissu na katiba mpya. Raundi ya kwanza baada ya kufunguliwa chama, na lazima mkumbuke historia kwamba baada ya sisi kuingia madarakani, baada ya Lissu na mimi na makamu Zanzibar na katibu mkuu Mnyika na wengine kuchaguliwa, chama chetu kimepewa msukosuko sana, na ni kwa sababu tu sisi hatuwezi kupigia magoti udhalimu, haiwezekani, haitawezekana. Sema kulikuwa na watu waliosimamia ukweli wakaondoka wakiwa hivi. Sasa ukitaka kujua hii ni pattern ya Samia Suluhu Hassan. Kuna mtu alimchagua hapa? Sio sisi tu tunaosema, vyombo vya habari vya kimataifa, CNN imesema, BBC imesema, Umoja wa Afrika umesema, African Union, si mmewasikia? SADC, nchi za SADC ambazo yumo zimesema na haijawahi hata kumpongeza kwa ushindi kupitia mtu anaitwa Saidi Isa Mohamed, wakafungia chama chetu 310. Tumetoka 310, mziki ni ule ule. Wamejaribu jaribu hapa katikati, sasa imekuwa hatari, wanarudisha hili na kufungia chama tena kufanya mikutano. Kama alivyosema katibu mkuu, tutakwenda kwenye vikao, tutarudi. Na nataka niwaambie kwa nini wanafanya hivi. Kwa nini wanafanya hivi? Nchi hii sasa iko chini ya kigenge kidogo cha watu wanaiba mali za nchi hii kama hakuna kesho. Ni kweli kwamba tawala zote za CCM zimekuwa na wizi, lakini utawala wa huyu mama umekuwa na wizi wa kupindukia kwenye nchi hii. Tulipoanza mikutano hii, nilisema kuhusu kitu kinaitwa carbon credit. Sema carbon credit. Nimesema kuhusu deni la taifa kwamba huyu mama katika kipindi cha miaka 3 ya kwake amekopa trilioni 54 kuanzia Rais Nyerere mpaka Magufuli, nchi yetu ilikopa trilioni 59. Na kipindi cha Magufuli mnaweza kuona SGR, Mnaweza kuona sijui daraja la Busisi, sijui hivyo vitu hivyo ambavyo kwetu hatutakiwi kuwa hapo, tungekuwa mbele zaidi, lakini walau unaona vitu fulani. Huyu mama kipindi chake amekopa trilioni 53 yeye peke yake, hakuna hata kitu kimoja tunakiona. Nikasema kuhusu hilo deni la taifa, nimezungumza kuhusu carbon credit. Carbon credit ni hewa tunayozalisha ya oxygen. Tanzania ni mapafu ya dunia, sema mapafu ya dunia. Dunia nyingine huko wanazalisha hewa chafu ya ukaa, lakini sisi tuna misitu mingi, na kwa sababu tuna misitu, nimetoka Katavi, unatembea pori kilomita 300, kuna mbuga ya Selous, Serengeti, Ngorongoro, hiyo yote hii miti inavuta hewa chafu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndo tunasaidia dunia kupata oxygen na kupumua, tunatakiwa kulipwa fedha na dunia zinazotoka kwenye nchi za viwanda, inaitwa carbon credit, ambayo sisi tunapaswa kupata. Nikasema hizo fedha zetu wamezikabidhi kwenye serikali ya Omani, inakusanya ya Waarabu badala ya sisi kukusanya sisi wenyewe. Nimesema kuhusu wizi, tumesema kuhusu mafuta, wakachanganyikiwa. Mawaziri wamejibu sijui watano bungeni. Amejibu mtu anaitwa Ashatu Kijaji akisema ni uongo. Sasa ukimuuliza ukweli uko wapi, asemi. Amejibu sijui nani huyu Mchengerwa, mkwe wake anamtetea mama mkwe wake. Tumezungumza kuhusu financial bill wanayopandisha kodi za bodaboda kutoka shilingi 95,000 ya usajili mpaka 150,000. Tumezungumza kuhusu financial bill inayoanzisha msamaha wa kodi kwa makampuni makubwa ya kizungu yanayochimba dhahabu, kwa sababu na wao wameomba share, wako humo ndani, wanataka kujisamehe kodi.